Somebody make some noise! Yeah!
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unapoianza safari unatiwa moyo, unapoonyesha mafanikio vinainuka vikwazo. Unapoianza safari unatiwa moyo, unapoonyesha mafanikio vinainuka vikwazo. Maana si wote wafurahiao mafanikio yao, maana si wote wafurahiao mafanikio yao. Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru kwa mara yangu ya kwanza kuweza kuingia mahali hapa. Amen. Nimekuja kwenye interview, lakini kama mafundi mitambo wako vizuri, tunaweza tukasalimia kwa nyimbo moja tu. Haleluya.
Amen.
Nimewaona warembo wengi, lakini mimi waona warembo wengi, lakini mimi
Amewazidi wote.
Mabinti za wengi wamefanya mema, ila huyu mke wangu
amewazidi wote.
Nimeona warembo wengi, lakini huyu
amewazidi wote.
Hey, hii ni kauli mbiu ya wanaume wote.
Yes.
Haleluya. Basi naomba fundi mitambo kama mko vizuri, iamshe hiyo tucheze kidogo. Sio hiyo, hiyo ni demo. Hakuna nyingine. Hiyo ni demo. Hiyo umeipiga ni demo. Piga live. Vibombo, bo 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 bo. Vibombo, bo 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 vibombo. Maneno yao nimeyasikia, maneno yao, maneno yao nimeyasikia, maneno yao, maneno yao umeyasikia, maneno yao. Eti wanasema hivi nilivyo si kazi yako. Eti wanasema kukupata wewe mimi sio kazi yako. Eti wanasema hivi nilivyo elimu yangu ndogo. Maneno yao mmeyasikia, maneno yao. Eti wanasema mimi sifanani kuwa na nyumba hiyo. Eti wanasema hivi nilivyo sio kazi yako. Hawajui tulianzia wapi, hawajui, hawajui kuna siri gani, hawajui. Wanapotazama majumba hayo wao hawajui, hawajui mchango wangu kwako, hawajui. Wanapokutazama unavyopendeza, hawajui, hawajui hekima yangu kwako, hawajui, hawajui ushauri wangu umekufikisha hapo. Wapi vigelegele wa mama? Kama una kigelegele piga makofi na vigelegele sana. Hawajui busara yangu imekufanya uwe. Hawajui maombi yangu ndio yanakubeba. Hawajui nafasi yangu kwako, hawajui, hawajui busara yangu kwako, hawajui, hawajui ninavyokuombea, hawajui, Tazama, wananihukumu ila hawajui. Wanasema sifanani nawe, wanasema hawajui maombi ninayoomba yanakupa vyeo. Wao wanasema hawajui, wanasema maneno mazuri ninapotamka ukienda kazini, ndio maana cheo kinapanda, ndio maana ofisini una heshima, ndio maana biashara zinakwenda, ndio maana unapata nafasi nzuri, ndio maana. Wapi vigelegele wewe? Acha tuimbe hii pambio sasa. Nataka uimbe na rafiki yako. Kama una mume wako nataka uimbe naye. Rudia maneno haya. Nimewaona warembo wengi lakini mke wangu.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi lakini mke wangu.
Amewazidi wote.
Nimezunguka Tanzania yote, huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Nimetembea Afrika yote, huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Imba pamoja na mimi sasa. Ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa, ndoa ina moyo una siri kubwa, moyo una siri kubwa, moyo una ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa, ndoa ina. Wapi vigelegele wewe? Mabinti za wengi wamefanya mema ila huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Mabinti za wengi wamefanya mema ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Katika mabinti niliowaona ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Nimezunguka Tanzania yote, huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Nimetembea Ulaya yote, yeye mke wangu.
Amewazidi wote.
Nimezunguka Ubungo yote, huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Haleluya! Amen. Nimewaona warembo wengi lakini mimi.
Nimewazidi wote.
Haleluya. Basi sasa nataka nikwambie, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hakuna mtu anayeweza kukutengenezea muonekano mzuri zaidi ya confidence yako wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unatakiwa kujiamini. Hata kama watu wanasema hujapendeza, umevaa kakanga kako, jiamini. Sema mimi ndio mrembo niliyeko zamu. Mwambie rafiki yako mimi ndio mrembo niliyeko zamu. Kwa hiyo hata wakati wanatafuta warembo humu kanisani, wakisema tunataka misi kanisa, sema mimi hapa.
Jitabirie mwenyewe. Wewe ndio nabii wa maisha yako. Pigia Yesu makofi.
Yeah.
Pigia Yesu vigelegele vya juu.
Yeah.
Anaweza Jehova.
Ay, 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 ay. Endelea kumshangilia Yesu, shangilia Yesu. Oh my God, my God, my God.
Nisikie tena kelele za shangwe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Oh yeah. The legend. Legend yuko hapa. Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Una miaka mingapi kwenye industry ya gospel music? Kwa haraka haraka ambao hawafahamu.
Ni ya miaka 21.
Ni miaka mingapi kwenye industry tangia umeanza kuimba?
Miaka 21.
Wow, makofi kwake, miaka 21.
Ni umri wa mtu yuko chuo kikuu tangu anazaliwa mpaka leo.
Ni kabisa. Bahati Bukuku, ningetamani kujua uko kwenye industry kwa miaka 21. Ina maana tangia umeanza na mpaka sasa hivi ulipo kuna mabadiliko mengi. Kuna waimbaji wengi wamekuja, wanafanya vizuri, probably sio kama nyie, lakini zaidi hata nyie ambavyo mmefanya. Ni kitu gani ukikiona kwenye industry ya gospel music kinakukata? Yaani kinakukasirisha? Yaani ukikiona kwenye industry sasa hivi ya mziki wa Injili, kuna baadhi labda watu wanafanya au waimbaji wanafanya alafu kinakukata, yaani unaona kama hakiko sawa.
Siwezi kusema kwamba nikiona waimbaji wengine kuna kitu kinanikata. No. Kwa sababu mziki unakuwa.
Okay.
Sio vile tulivyofanya sisi ndivyo watakavyofanya watoto wetu. Watoto wetu watafanya zaidi.
Okay.
Manake nini? Wale ambao wamechipuka sasa wanaweza wakafanya mziki mzuri sana kwa sababu yani wanafanya kitu ambacho kinaendana na mazingira na wakati.
Wow.
Tangu miaka 21 ulipokuwa unaanza, mimi nilikuwa nikiwa shabiki yako au nikifuatilia huduma yako kwa upendo mwingi, umenigusa sana. Kwa hilo kwanza asante.
Asante sana.
Swali langu liko hapa. Nyimbo zako nyingi zina story ndani yake. Zile story ni watu wanakuhadisia au unazitunga au inakuwaje?
Okay, swali zuri. Na mara nyingi sana kuna watu wengine huwa wanasema, vipi haya ndio maisha yako? Hapana. Wakati mwingine story unakuta ni ushuhuda ambao ninatamani nikiuona ni ushuhuda wa kugusa, natamani jamii ijifunze kitu. Kwa mfano ule wimbo wa Dunia Haina Huruma ni story ambayo mwanamke mmoja ili kumtetea mume wake aliingia kwenye ile shida. Sasa ili kuwafikia watu nililazimika nitumie uhusika wangu, nisingeweza kutumia uhusika wa yule mwanamke kwa sababu isingeleta picha nzuri. Kwa hiyo niliamua watu wajifunze kwamba kuna wanawake wanapitia kwenye hali ngumu, wanapitia kwenye changamoto kubwa, lakini kwa ajili ya kutetea familia zao.
Nice. Nikionaga videos nyingi za wasanii wa muziki wa Injili, kwenye comments pale utakuta, mtumishi umenyoaje hivyo? Mtumishi, kwa nini umepaka maskara? Kwa nini umeweka kope? Mtumishi, mbona nguo yako sio nzuri? Kuna hizo comments ziko sana kwenye Instagram kwa watumishi wa Mungu ambao muda mwingine mnalazimika hata nyewe kuwajibu. Imekaje hii? Ni kwamba nyewe kwa sababu mnaonekana sana hamtakiwi kupendeza, au imekaje? Biblia ndio inavyotaka au ni vipi?
Hayo ni mapokeo ya mtu. Hayo ni mapokeo. Ukisoma Biblia inakwambia Samsoni alikuwa Rastamani. Kwa maana yake nini? Lakini sisi leo akitokea Rastamani kanisani tunamwangalia kama mhalifu. Amen. Kwa hiyo mimi nadhani mapokeo ambayo umepokea ndio ukae nayo. Ukae nayo.
Wabaki nayo.
Yaani wewe kaa nayo, wewe kama umepokea unajua kujipamba ni dhambi, tulia hivyo hivyo, maana ukifanya tofauti itakuwa dhambi. Lakini kama wewe umepokea mapokeo kwamba kujipamba sio dhambi, jipe raha. Waswahili wanasema ziki usijengee fence.
Kwa sababu kuna wakati kuna mtu anataka ukae. Yaani hata ukiwa na chunu usimpendo hutakiwi kuikamua. Maana ukiikamua unakuwa yaani unaamini imeletwa na Bwana, chunu simeletwa na Bwana. Kuna vitu vingine, unajua hiyo kitu, kuna imani zingine. Kuna imani zingine usipokaa nazo sawa, zinaweza zikakuondoa kwenye mstari na zikakuharibia hata familia. Kwa mfano kama hapa nilipo, let's say leo ukasema Bahati Bukuku ukae natural. Wengine tumekaa kama mali asili. Umenielewa? Kwa hiyo sasa jamaa anaamka asubuhi anakuta nimekaa, nywele zimekaa kama kipilipili fulani, yani hazielewi. Umenielewa? Hebu kwanza tusiwasumbue waume zetu. Amen. Mimi nadhani, mimi binafsi mapokeo yangu kujipamba ni lazima. Amen. Mimi napenda kujipamba. Na pia napenda mwanamke anayejipamba. Kwa hiyo kama kuna mwanamke anayependa kukaa kama maliasili, simzuii, akae hivyo hivyo. Lakini akumbuke kabisa kwamba jamaa yake anaenda kufata warembo waliojipaka wanja na lipstiki. Vigezo vizingatiwe.
Asante.
Unajua wakati mwingine kuna mtu mwingine anaweza kawa anakuambia, oh, unajua mke wako asijipambe asifanye nini. Angalia aina ya mke uliye naye. Angalia aina ya mke uliye naye. Kuna wengine sisi asubuhi bila makeup hatuamki. Kwa hiyo unaweza ukakuta nang'ang'ania kwenye shuka. Sio kama napenda, ila nataka nijipake kwanza makeup ndio nitoke. Nipigie makofi kama unanielewa. Tuko sawa? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba swala la mtu kujipamba ni maamuzi yake mwenyewe.
Asante.
Amen. Biblia inasema kuna mwanamke kahaba alienda kumpaka Yesu mafuta kwa nywele zake. Yesu alipomtazama yule mwanamke, jinsi alivyo mrembo, jinsi alivyogharamia nywele yake, akamwambia umesamehewa madhambi yako. Yaani kupitia urembo, kupitia muonekano, akaambiwa mbinguni wewe ofa, unaingia peponi free kwa sababu ya urembo. Akamtazama mdada amependeza, mdada ametupia vizuri. Jamaa kucheki, akaona mrembo wa ukweli wa viwango, akamwambia wewe mbinguni ofa. Haleluya. Lakini sasa ukikutana na mpendwa anakuambia kwa kawaida, alitaka aondoke pale yule mwanamke, yani aende kwa Yesu akiwa hata anatoa chawa. Aliondoka perfume nzuri, lipstick kali, uwanja tamu. Jamaa alipocheki akasema umewazidi wote, wewe mbinguni unaenda. Haleluya.
Asante. Ni miaka 21 kwenye industry si kitu rahisi kabisa. Mpaka leo bado ukishika mic tu watu wakisikia Bahati Bukuku kama ulivyoona. Je, kwa wasanii au waimbaji, maminista wapya ambao ndo wanaanza, una neno gani kwa maneno machache tu la kuambia ili waweze kufika hapo ulipofika wewe?
Kwanza cha kwanza wasikate tamaa. Kwa sababu unapoanza kuna watu wanaamini ufiki mbali. Umeelewa? Iambie nafsi yako umbali nitafika, tena ule ninaotamani na mbingu zimenikusudia. Mimi sioni kabisa kwamba kuna sababu ya kukata tamaa, kwa sababu unapoanza watu watakwambia wewe unaanza kuimba, utamweza Bahati Bukuku kweli? Utamweza Rose Muhando? Utamweza Pendo Nkone? Utawafikia wakina Jennifer Mgeni? Anakuonyesha watu wakina Masa Mwaipaja, wakina Christina, atakuonyesha watu mpaka mwenyewe unasema kweli hawa sintawaweza. Kwa jina la Yesu unaweza tena kufanya zaidi ya hao unaowaona.
Jamani, makofi mengi kwa dada Bahati Bukuku. Huyu ni mchungaji jamani. Nadhani mmepata nondo safi kabisa, si ndio? Ni mapokeo yako. Utaamua mwenyewe. Tumpigie makofi dada Bahati. Mungu akubariki sana.
Nisikie makofi mengi sana kwa mtumishi wa Mungu kwa mara nyingine tena.
Yes, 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 yes. Mungu ni mwema na bado anatenda na yuko mahali hapa. Sema amen.
Nasema Mungu yupo mahali hapa, sema amen. Huyu ni Bahati Bukuku, hatujamsikia mwingine, sijui itakuwaje leo. Mwambie mwenzako jiandae, jiandae kwa nondo jamani. Watu hawaimbi tu, wako vizuri, wana maarifa, wamepakwa mafuta na Mungu anaendelea kuwatumia kwa maarifa makubwa kama haya. Karibu.
Wapenzi wa Bwana, mshangilieni Yesu kwa mara nyingine tena. Tazama, ni mkono wa Bwana wenye nguvu nyingi ambao umetuwezesha sisi kuwepo nyumbani mwake asubuhi ya leo. Nami kama kawaida yangu ufikapo muda huu ninawaeleza matendo.